Tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye kidogo tu, tujaribu kumtongoza, tuzungumze naye kidogo tu, tujaribu kumbembeleza kwa lugha rahisi, maana unaweza kusema tuzungumze naye kwenye hili apate kutoa neno lake kidogo. Mtazamaji, Zuchu amekuja kwa ajili ya kumpa pole Samira ambaye amefiwa na mama yake siku hii ya leo, na unavyomuona hapo anazungumza na moja kati ya watu ambao nao pia walipata kumfahamu Dida ama kukaa na Dida na kumjua vizuri Dida. Tuko na Zuchu hapa, pengine tunaweza tukazungumza naye mawili matatu kutokana na msiba ambao umetokea siku hii ya leo, siku hii ya jana. Mtazamaji, kumradhi kwenye hilo, tuko na Zuchu hapa, pengine anaweza akazungumza neno lolote kutokana na hili ambalo linaendelea. Pia kuzungumza naye kidogo.
Mimi niage basi. Maana
Zuchu bwana inabidi anaingia ndani kwenda kuaga, akitoka inabidi tuzungumze naye, tujaribu kuzungumza naye japo kidogo, atoe neno lake kutokana na msiba wa mtangazaji Mama Malkia wa Kipaza, marehemu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Tuko na Zuchu hapa, tunataka tujaribu kuzungumza naye kidogo kutokana na pigo ambalo limetokea. Zuchu, pole sana na msiba.
asante.
Pole sana. Neno moja tu Zuchu, neno moja tu Zuchu, neno moja tu. Zuchu bwana amegoma kuongea na ndio yule anaondoka ndugu yangu. Amegoma kuzungumza chochote kutokana na msiba. Ndio huyo. Asalimiana na moja kati ya watu nguli kabisa. Huyu ni mwigizaji ambaye alikuwa akiigiza na marehemu Mzee Majuto, anaitwa Bi Rehema. Ndiye yule mama ambaye alikuwa akipata nafasi ya kuzungumza sana na akipata nafasi ya kuzungumza sana na akipata nafasi ya kuzungumza sana na watu hawa. Zuchu ndio huyo anaondoka.
Wewe ndo muongoza njia ujue jasiri. Huko tunaenda.
Zuchu anaondoka bana, kagoma kuzungumza kwenye chochote, lakini tunamuona huyu hapa akiwa anaelekea zake kwenye gari.
Ni msiba huu, seriously, come on. Seriously, kwenu binadamu kidogo hapo. Si mwisho hapa inatosha, si mshani shoot toka ndani. Ni msiba huu jamani.
Neno moja tu Zuchu, neno moja tu. Zuchu amegoma kabisa jamani, ache kumrekodi, amekataa kabisa, kata kata. Tumwache tusiendelee kumrekodi, mwacheni. Tusiendelee kukasirika, wachane naye.
Tukionana tunafurahiana.
Okay.
Yeah.
Na katika labda mazungumzo ambayo mliwahi kuzungumza na marehemu, ni mazungumzo gani ambayo mlikuwa mkiongea sana?
Haikuwa katika level hiyo kusema kwamba kuna mazungumzo ya mara kwa mara. Yeah. Lakini tunafahamiana, yani ni watu ambao tukionana tunafahamiana, tunacheka.
Sababu mlikuwa mnapata nafasi. Okay.
Yeah.
Mara mwisho kuonana na marehemu ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo, sitaki kuwa muongo. Ni muda kidogo.
Lakini mlikuwa akiona kitu kwenye akaunti yako lazima akuulize.
Ana comment na comment kwake.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mitandao imeturahisishia maisha sasa hivi. Unaweza ukawa huonani na mtu lakini kupitia mitandao umemwona amecomment, wewe umecomment, mnaona kama mnaonana. Yeah, kwa hiyo maisha yanakuwa yanaendelea, yamerahisishwa katika namna hiyo.
Kweli. Na kipindi ambacho kulikuwa kuna matukio yako yale, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukupa support kwa kitu fulani ya kuzindua vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukivizindua.
Matukio gani?
Uliwahi labda kutamani na yeye awe moja kati ya watu ambao watafanikiwa kuonekana kwenye reality show zako ambazo unazifanya kwenye TV yako?
Na hayo ni mambo mengine ya tofauti.
Na pengine labda kwenye hili pigo unahisi kwenye industry ya waandishi tumepoteza mtu wa aina gani?
Tumepoteza mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa, na sio wakubwa tu, wakongwe. Nikisema wakongwe, Dida ni mmoja kati ya waanzilishi tangu enzi hizo. Ametoka Times, tumeona ameenda Wasafi, lakini bado yuko kwenye piki yake ile ile na anaendeleza gurudumu kama ambavyo alikuwa akifanya huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kumudu vizazi vyote, yani kuanzia kule alipotoka mpaka akaja, na anaenda na wakati, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yeyote kama ambavyo umeona anafanya kazi na kina Juma Lokole na wanaenda sawa. Kwa hiyo Dida ni wa kizazi kilichopita mpaka cha sasa, na nina imani kama angeendelea kuwepo, ina maana angeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Yani sikuwa namuona kama ni mtu wa kumaliza sasa au wa kustaafu mapema, kwa sababu ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ni mtangazaji mkubwa na ni mkongwe ya.
Hivi labda tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Dida ama akawa nusu ya Dida labda.
Duniani bahati mbaya sio Dida tu, hakuna mtu anayeweza kuwa mtu yoyote. Mungu ametuumba kila mtu ana upekee na utofauti. Ulivyo wewe, hiyo uwezo wako ni mkubwa au mdogo ni wewe. Alivyo mwingine uwezo wake huo ni mkubwa au mdogo ni mwingine. Kwa hiyo Dida tumeshafunga ukurasa wake, hakuna Dida tena. Kwa hiyo kafanya kazi yake ambayo amekuja kuifanya kamaliza. Kwa hiyo atapatikana mwingine of course, kwa sababu maisha lazima aendelee, ambaye yeye atakuwa yeye, lakini hatakuwa Dida. Yeah.
Na pengine labda kwenye enzi za uhai wake uliwahi kufikiria awe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yako, kutokana nawe ni mmiliki mmoja wa kampuni kubwa sasa hivi?
Ni mtangazaji mzuri, of course, ni mkubwa. Sijawahi kusema nimefikiria au sijafikiria, lakini ninachosema tu namu appreciate kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa. Yeah.
Na kwa upande wako, nini unaambia watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, hasa Juma lakini pia Idris, nini unawaambia kutokana na hichi kilichotokea?
Nawapa pole tu kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimzoea zaidi, wako naye zaidi kila siku. Unajua hiyo ni familia nyingine pia. Mbali na familia nyumbani, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha na wanakuwa familia. Kwa hiyo kwa kazini ile ilikuwa ni familia yake ambayo ina pengo kubwa, kwa sababu kuna yale mazoea yao ya kila siku. Kwa hiyo nao ni watu ambao wamefiwa kwa namna kubwa, ukiachana na watu wake wengine wa karibu. Kwa hiyo nawapa pole, Mungu awape nguvu. Wanasema Mungu hakosei. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Neno moja kwa mtoto wake Samira, nini ambacho unamwambia sasa hivi kama mama?
Mungu ampe nguvu. Tunamuombea, ni mtoto mdogo bado ambaye bado anahitaji malezi ya mama na makuzi ya mama. Kwa hiyo Mungu ameona imefaa kumchukua mama yake. Kwa hiyo hakuna makosa kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri. Hicho ndo ambacho tunamuombea, hakuna cha zaidi. Yeah.
Neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje kutokana na pigo zito ambao wamekutana nalo?
Nadhani ni hilo hilo, hakuna zaidi. Nawapa pole tu. Yeah. Asante pia.
Kwa kumalizia hapo, wewe ni mtangazaji nguli au tuseme wa muda mrefu sana, inawezekana una experience kubwa sana juu ya kutatua tatizo linapojitokeza ghafla. Kipindi cha Mashamsham kilichokuwa kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole na Idris Kitaa kimepata pigo kubwa sana. Ni nini wanaweza wakafanya ili kuweza kurudi kwenye mstari, kuweza kufanya kusahau kwa haraka au labda kurudi kwenye mfumo ule ule ambao waliachiwa na marehemu?
Sasa hayo ya ofisini kwao kidogo mi hayanihusu.
Kwa experience yako wewe kama
Hata kama una experience haitakiwi kuvuka mipaka kwenye maisha. Yaani sio kila experience ambayo unayo huwa unashauri tu hata ambapo hauhitajiki ushauri wako. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Wasafi na ni management yao ambayo inajua nini ambayo itafanya kuhusiana na hiko. Whether anajua nini kinafanyika au nini hakifanyiki, siko katika nafasi ya kuwashauri. Yeah.
Asante sana.
Asante.